Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 huko.
Nchini Kenya.
Unaambiwa bwana, tayari tarehe 11 kama vile inasogea sogea.
Yeah, almost imeshafika kwa sababu leo ni tarehe 3, kwa maana yake zimebaki kama siku 7 za maandalizi, afu siku ya 8 itakuwa ni siku yenyewe ya tukio.
Ndio.
Kwa maana yake zimeisha. Kwa wale ambao walikuwa wanajichanga, unatafuta chochote kidogo uweze kuhudhuria kwenye show, ambao kwa sisi ambao ni kipato cha chini ni 500 Kenya shilling. Kwa maana yake tunaweza ni tunasema ni affordable. Inaweza ukaimudu ukaingia kwa kama unajipanga mdogo mdogo na kukusanya 200 200 shilingi ngapi shilingi ngapi hivyo, kufikia tarehe utakuwa umeshakamilisha. Tusema shilingi 500 ya Kenya ni kama shilingi ngapi tusema ni
10,000 na 10,000, 10,000.
kama 10,000. Kwa maana yake ni hela, ni kiasi fulani, ni kiwango ambacho kawaida.
Ni ya kawaida.
Kwa taarifa, kwa sababu zimetoka siku nyingi, ukiamua kujichanga changa unaweza kufikia hicho kipindi umeshaipata hela ya kuingia. Maana yake labda tu changamoto kuja kwenye nguo, usije umevaa nguo ukarudishwa bure.
Ukaenda kula burudani huko.
Umeona? Kwa nguo unaweza
Kwamba hata kama umeshanunua tiketi, lakini sasa nguo
lakini sasa nguo utavaa hata nani t-shirt ya shule, nani shati ya shule ile jeupe, unatafuta na suruali nyeupe, utajua utatoa wapi, ili mradi tu uweze kuhudhuria kwenye show, kwa sababu ni msanii pendwa, si hivi tunaweza kusema kwa Kenya ni mwanamuziki wa kike ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi.
Lakini ukienda mle umevaa ovyo ovyo, kumbuka kuna kama ni mwanaume kuna madada mle, utazalilika, wadada wazuri utawaona tu kwa macho.
Utazalilika. Utazalilika. Kwa sababu
Na vile vile kwa wewe mdada, kumbuka kuna wanaume mle mahesa manini.
ya kuna watu mle wameenda kutafuta wanawake wa kuoa kabisa, na madada wameenda kutafuta wanaume wa kuwaoa.
Kwa hiyo wote mtakuwa mpendeze.
Kwa hiyo hata kama unaweza kuazima hata ukajipulizia kidogo hata marashi kidogo, jipige marashi unukie basi tofauti. Hiyo siku yenyewe ikifika uonekane basi, unaweza ukaomba hata namba hata kama ni mshikaji. Unajua mshikaji kuomba namba na mwanamke ni bahati sana, inabidi ujivunie. Ushawahi kuona kaka samani naomba namba yako?
Mimi mara nyingi sana.
Ba, kweli ndugu yangu. Yaani mtu akufahamu tu dada, kaka samani naomba
Mimi ni hatari. Wewe si ngoja, wewe ngoja tuje tuwape surprise ya wanatugezo, tuona wadada wanavyosema jamani, hey, jamani, hey, wewe mdada.
Kwa namba ya huyo mkaka huyo. Kwa hiyo mara nyingi sana madada ndio huwa tunaomba namba tulio wengi. Dada samani naomba unaweza kunipatia namba ya nini?
Lakini sisi wachache tunaombwa.
Ya nini namba yako unataka ili weje? Kwa jipange vizuri, wewe ndio umependeza, unaweza ukaomba namba wewe mdada, wewe mkaka na pia ukaomba namba na mdada.
Bwana Tanasha ameamua kuposti video ambazo zinaonesha akiwa hapo AFRO Sayari Ground, ameenda kutembelea kupangilia vitu.
Sure.
Lakini vile vile akiwa yeye na marafiki zake na nini. Na tumsikilize hapo Tanasha akizungumza pia kwamba ni jinsi gani ambavyo alivyo na furaha siku hiyo ambavyo ameipania. Tuangalie jinsi ambavyo anapiga menyu na nini na vitu kama vile.
Sure.
So yeah, this area here. Or will it hide? Yeah, maybe this is it.
But there is no difference.
Hey guys, hope you're doing well. I'm currently at AFRO Sayari where my event is going to be happening December 11th. It's going down heavy. There's going to be a bunch of my celebrity friends coming to support the industry, coming together to connect, to unite. And obviously it's open to the fans and the supporters as well, because without you guys, we are nothing. So make sure you get your tickets at M-Ticket. We're also going to be selling tickets at the gate, same price, so don't worry about it. So yeah, really looking forward. December 11th, see you there.
I'm eating Holy Spirit.
Eish. Ugali Things at AFRO Sayari, best food. They have amazing food. Cheetos.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo, unaona kabisa kwamba kwa kweli hiyo siku mambo yatakuwa ni pambe tu.
Ya, mambo ni burudani kwa sababu mazingira yenyewe yanavutia.
Ya mazingira kama hayo.
Mazingira nimeyapenda sana. Hiyo ndo AFRO Sayari.
AFRO Sayari ground. Hujawahi kufika kule?
Nimependa bana. Sijai, unajua Mkenya kidogo naishaga mpakani.
Mimi kule tushavuka.
Kwa maana yake ni mazingira fulani ambayo kweli ni yanaendana na gharama ambayo kaiweka Tanasha kwa ile 80,000 na kitu na ile 400,000 na ile kiwango cha chini cha kwetu
420,000.
20,000 ile 82,000 si 84,000. Kwa hiyo ni kiwango cha kawaida sana kama kulingana na mazingira, ni sehemu ni sehemu nzuri kwanza.
Kwa maana yake hapo hivi kuna pesa nyingi ambayo itahitajika kulipwa na nini.
kama Yani unaweza kufaidika kwenda kama vile unaona kama vile kutalii. Kwa sababu yale mazingira yanaonekana yanavutia, kuna swimming zimekaa ubora wake.
Hujawahi kuingia Afro Sayari kweli kwa sasa hii.
mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake kama Ya, unabidi uende bana.
Anakuja kwa 10,000.
Kwa hiyo Tanasha bana, kwa wale ndugu zetu wa nchini Kenya na wa Tanzania ambao wengine pia mnapenda bata. Unajua kuna watu wanapenda bata, pesa zipo kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo masuala ya kuingia Kenya hapo dakika zero na Waganda wanani wote ambao mnaweza kumsupport mdada. Unaweza kaenda. Kwa sababu mazingira yanaruhusu kwanza.
Sogea Afro Sayari.
Unacheki tu Tanasha kaenda kukagua na crew yake akaangalia mazingira yapoje na akaweza kupost hizo video, anaongea
na kuambiwa ambiwa tu bwana mazingira yako poa, sijui kila kitu kimeshapangiliwa.
Si awaambie Okay.
Lazima wewe kama mtu ambaye una event
kwamba itafanyika hapa, mtabidi uonyeshe. Ni sawa na mtu asema show itakuwa Mlimani City, watakuwa si kama Mlimani City, ni wale ambao wanapafahamu sema Mlimani City wako pako hapa pako fresh sana, lakini mtu ambaye hajawahi kufika asikie tu Mlimani City, Mlimani hapa koje kwanza ni sijui sana sana. Kwa hiyo inabidi uende hadi pale kwamba hapa ndipo itakapofanyika show yetu hapa Mlimani City kwenye ukumbi huu hapa. Kwa maana yake watasema kumbe pako fresh sana ise, wanatamani atakwenda kupaona. Unaona?
Tanasha, watu wengi wanamlalamikia kwamba bei ni kubwa, gharama ambayo ameweka kiingilio ni kubwa.
Okay.
Watu wengine wanasema kwamba basi angetushawishi kwa kuweka wazi hiyo surprise ambayo anaenda kutuletea.
Yeah, kwamba
Ijapokuwa jana aliweza kutusanua kwamba tayari video naona yupo katika process ya kurekodi, au sio?
Okay. Yeah,
kurekodi video na akushoot. Jamani, sio
alikuwa ana shoot video, alikuwa ameenda location, tulimwona kwenye mashamba ya chai, kwa mashamba si ni ya kahawa huko mbali.
Chai.
Chai. Kwa hiyo alikuwa ameenda kule kwenye maandalizi ya video, manake wategemee muda wote anaweza kaachia kitu. Kwa sababu kuna siku aliweza kupost picha, kuna mtu akaja akamta akasema kwamba unaonaje huu mwaka kutuachia hata ngoma moja hivi tuweze kuburudika sisi mashabiki zako. Tanasha alimjibu kwamba unaonaje kama nikiwaangushia mbili kabisa kwa mkupuo. Umeona? Kwa maana yake inaweza lazima kuna surprise soon inaweza katoka, either ndo kama ile siku ile aliyosema ya tarehe 11 au akaendelea kutoa mpaka mwisho wa mwezi, kwa sababu mwisho wa mwezi bado sana.
Kumbe amesema kwamba anataka dondoshe mbili.
Yaani yule jamaa aliuliza kwamba hivi tuachie basi hata ngoma moja ya kufunga mwaka, akasema unaonaje kama nikiangusha mbili, nikadondoshea mbili. Kwa maana yake zinaweza ni mbili au moja hiyo ambao watu washazoea msanii anaachia moja moja. Unajua kuachia ngoma mbili, wanaangalia kwanza YouTube inatembea, ngoma yangu inatembea hii. Imefika wapi?
Nitarudisha chochote?
Nitarudisha chochote au nisi nikatoa tu mangoma na yabambikizia na juu ngoma juu ya ngoma alafu ngoma zitembei kama nimetoa albamu. Kama umetoa single inabidi uachie tu single itembee kama yenyewe. Alafu kama unatoa albamu au EP, umetangaza EP yako hivi na hivi na hivi, toa EP itembee. Lakini kama unataka kutoa ngoma mbili kwa mkupuo, zinabumaga aisee. Ushangaa ngoma moja itembee imeganda imezinda.
Ganda kabisa.
Kuna mtu mwingine tu anafuatilia ngoma nyingine alafu nyingine anaiacha. Ni sawa na kina Mondi anaamua kuachia ngoma. Sio kwamba ile ya Tiffah haipo, ipo store, lakini na yenyewe ikiachiwa ngoma itakuwa na upepo sana. Kwa sababu mpaka nakuwa nahisi huenda hata mama yake na Tiffah anaweza kaipost.
Hivi mama yake Tiffah kumsupport Mondi kwenye muziki.
Changamoto. Changamoto sana. Sijai kuona yani kwamba kaposti ngoma Diamond akatoa wa na posti. Labda siku moja labda siku moja aonekane anacheza nini nini wa atakuwa amepost amemsupport kwa hivyo, lakini kwa iko ndo kwanza mpya Alikuwa ana fresh, alikuwa ana post anafanyaje, lakini mimi naamini hii ngoma ambayo itakayotoka ya Tiffah na Mondi huenda na mama akaposti ili rafiki zake waone kama mwanangu katoa ngoma na babake, vitu kama vile.
vizuri, lakini wote fresh.
Kwa hiyo lazima afanye amsupport, nani, huenda.
huenda, Unaona, kwa ni kitu kizuri kwa kweli. So tusubirie tu ma surprise kama yote kutoka kwa Tanasha. Tusubirie hiyo tarehe 11 tuone wonders ambazo Tanasha amejiandaa kutufanyia mashabiki, lakini vile vile jamani tupunguze kulalamika sana. Kuna bei tatu pale.
Kuna 500,
kuna 4,000, kuna 20,000.
20,000.
Kwa unaangalia wapi ambapo pocket yako inaruhusu.
20,000 inakuwaga tu ni wachache. Yaani 20,000 inaweza kaja hata watu 8.
Wametosha kabisa.
20,000 watu kama 8 mmelipa 20,000 20, maana yake 8 tunakuwa na 160. Kwa hiyo 100 inakuwa 160, 100,000 na 160,000, si ndivyo?
Unapigaje mahesabu yako hayo?
Si nimepiga, si ndio? Nimezidisha 20 mara 8. Ndio hivyo. Mtaalamu zaidi. Kwa hiyo maana yake zile zinakuwa ni pesa nyingi sana. Nyingi mno.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.